E bwana, watu wengi mitandaoni wameweza kustushwa na kitu ambacho Diamond kaweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. E bwana, ukimwangalia huyu si Zuchu kabisa eti.
Ya, yani huyu hapa kwa sasa amebadilika bana.
Mm?
Yaani unajua bana hii posti bana, right kama singetajwa jina, basi watu singejua kama ni Zuu mwenyewe, unaona?
Mm. Unajua Zuchu kipindi kile anatoka, watu wengi design kama walikuwa wanasema kwamba mbona Zuchu anaonekana ni mstaarabu fulani hivi, ataweza kweli usanii eh?
Ya, yani kwa sababu unajua bana, yani aisee, hata video zake zote ukiangalia zote zile video kama nne, ni nne tatu nne.
Ataweza amshamsha kweli huyu? Mm. Nne nne ya.
Ya.
Mm.
Yani nguo anazovaa ni za heshima fulani hivi, hajajionyesha sana kujionyesha mapaja yake, unajua.
Lakini kuna ile ya kwanza ile, watu wengi design kama walianza kusema kumbe naye anaweza weza tu vimini. Kuna pati pati fulani hivi ambazo sio sana kivile kama ambavyo wasanii wengine wanajiachia.
Ya, kuna sehemu ila sio sana. Kivile ya wanavyofanya kujiachia
Watu wengi walikuwa na mashaka sana kuhusiana na swala zima la mavazi kwa Zuchu bwana eh?
la mavazi kwamba atabadilika huyu mdada ambao anaonekana sana ni mdada ambao amepoa sana, yaani mdada ambao anaonekana labda sio mtoto wa Mswahilini sana, yani wale unajua mtoto wa Mswahilini anakuwa anajua mambo mengi sana, lakini watoto ambao wamefundwa kwa ndani sana, watoto wa dini sana.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunahofia sasa huyu mwana afu ameingia Wasafini pale ataweza kweli? Kwa sababu wanachukua mfano wa dada aliyoko pale Usafini, Queen Darleen alivyo, jinsi anavyovaa nguo, anajiachia sana, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakaona huyu hapa ni kweli ataweza huyu mwana.
Lakini Queen Darleen aga anajiachia kwenye show tu, la sehemu zingine hizi naona yuko eh?
Hata kwenye video, hata kwenye video anajiachia.
Anajiachia?
Unajua kwa sasa hivi kidogo kaolewa no, anajistai sana, lakini kipindi cha nyuma alikuwa anajiachia kwenye video, kwenye show, wapi, yani saa ambazo
Eh? Eh. Mm. Lakini katika maisha yake halisi bwana, mimi namuona kidogo Queen Darleen ametulia, anavaa madera nini safi eh?
ya kwa sasa hivi unajua nahisi kipindi cha Isiaka anaanza kumfuata kumtafuta, alikuwa ametulia sana, anavaa kiheshima mpaka sasa hivi ukimwona yupo nyumbani kavaa madila yake vizuri, kavaa ya nguo za heshima, lakini anakuambia siku nikiwa kazini nafanya kazi kweli, nakuwa niko serious, navaa kinavyotakiwa kisanii kweli.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Umeona? Sasa Zuu maneno yalizua kusema sio msanii aendane na Wasafi.
Kweli.
Kwa sababu Wasafi wote walioko pale ni wasanii fulani ambao wanatupia sana.
Mm.
Kama ni mdada unatakiwa uvae kisanii kweli.
Mm. Mm.
Sio kisanii unavaa kama alivyokuwa anavaa Zuu, unaona?
Mm.
Ya watu kwa wanapona sana.
Kwa Zuu alikuwa na mavazi fulani hivi ya kistaarabu ya kujistili sana ya dini yale.
Ya kujistiri, mtoto wa Kiislamu huyo.
Sasa hii picha bwana imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hii picha imeweza kupostiwa na Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wengi design kama wakaweza kuongea kwamba sasa Zuchu Zuu kumbe yupo yupo eh?
Kumbe Zuu na yeye yupo hivi. Kwa sasa
Naonekana pale WCB bwana wameanza kumbadilisha.
unajua Diamond bana, huwa unajua bana Diamond ni msanii mkubwa, alafu ameshakutana na wasanii wengi sana wakubwa wa kike.
Mm. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anaona msanii ambaye ili aweze msanii aweze kutoka itakuwa umtengeneze hivi, umeona?
Kweli, kweli.
Sasa mimi naona Diamond anajitahidi sana kumtengeneza, na hadi anatamani kumshauri utakiwa uvae hivi, umeona?
Mm, mm.
Ndio maana hii picha ameiposti kwa sababu yani hajaandika kitu chochote.
Mm.
Unaona, zaidi ya kukalia tu amekalia crate la Pepsi afu na Zuu, na hisi kama vile nikafanya makusudi fulani hivi.
Mm. Alafu kiangalia hapa kweli hajavaa kitu nini?
Yani si kama vile kwa akavaa koti tu, si la nguo ya juu. Unajua sielewi.
Ukitazama najaribu kuizoom hapa lakini nakosa jibu sahihi. Kuna watu wa Mbeya wale wakina J Maudako hapa atakuja wanaliwa zoom hapa alafu atatuletea majibu kwamba vipi hapo bwana eh?
Kweli.
Ukiangalia mwanadada huyu ni kweli kwenye hii picha kidogo kabadilika eh?
Kabadilika sana. Yaani kaendana na kaka kisanii.
Kabadilika sana bwana.
Unajua Diamond bana anapenda mtu watu wa hivi.
Alafu Tanzania yetu ndio inataka hivi watu waone mapaja manini eh?
Sasa hivi ndo anataka hivyo kwamba mdada, kumbe mdada naye yuko poa.
Unajua picha kama hizi mwanadada Gigy Money aliweza naye kuposti, anaonyesha makalio alafu design kama bikini imezama kabisa kwa ndani.
Ya ndo picha zake ingia kwa ndani sasa
Sasa watu wakawa wanajiuliza naharibia watu saumu bwana.
kabisa. Sasa na huyu hapa naye afu ukija kuangalia ni mtoto wa Kiislamu.
Sasa huku naona comment huku ndo ajabu.
Unaona kwamba mtoto wa Kiislamu tena unaweza kuvaa hivi na posti picha za hivyo.
Wanasema nimeona huku comment watu wanasema kwamba hivi sasa huyu naye kafunga.
Unaona? Kwa sababu hata aliyeposti bosi wake kwenye akaunti yake Diamond Platnumz mwenyewe naye anaonekana ameposti lakini ni Muislamu kafunga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hii picha hii unajua kwa watu ambao wamefunga
Kwa maana yake alipewa bosi kwamba bwana bosi, hii hapa hivi na hii hapa hivi na hii hapa, wewe una posti ipi?
au kwa kapeleka itakuwa kapeleka photoshoot akapiga au imekuwaje kwaje sasa akamwambia bosi sasa hizo hapa picha ambazo nimepiga, afu akamwambia kwa vipi unazipenda na hizo au vipi nibadilike tena.
Ya hii. Mm.
Kwa hiyo Mondi akasema hii ndo picha akaposti, unaona. Kwa ameposti watu wametembea naye sana, wamemsifia wengine.
Mm. Kwenye comment huku hivi bwana, naona watu wengi wanalalamika, wanasema kwamba Zuchu bwana ameharibia watu swaumu kwa sababu kukaa hivi kidogo ni matamanisho.
Hapa kidogo ila hajaribu sana kwa sababu hawakujua.
Unajua
Unajua kuna kama kina Gigy Money ni watu ambao wenyewe wanaposti hata kwa huku juu wako Wamejiachia, umeona, yani kifua kiko nje.
Lakini hata hivi tu yani unajua ukiona tu hivi mwanadada we kama mwanaume lijali bwana lazima kidogo eh?
Ila kifupi kapendeza mtoto, kapendeza.
Kapendeza sawa, lakini ndo hivyo somu zimeharibika.
Kapendeza. Sio sana lakini kama Gigimani.
Eh?
Unajua Gigimani bana, kuna posti aliyoposti jana, akaposti na posti leo akiwa na yule mume wake.
Eh. Eh. Eh.
Zile picha yani zimeleta mtafuko sana mtandaoni, watu wanalalamika, wewe mbona hujiheshimu, umeshazaa, umekuaje, kwa nini usijiheshimu kwa wanawake wengine?
Eh. Hata Zuchu haya matusi ataanza kuyapokea sasa kwa historia hii.
Ila kwa jinsi hivi anavyojiweka ndo amekaa kisanii sasa. Yaani kiukweli mimi hapa hivi nimekubali kwamba anavyokaa hivi sasa huyu ni msanii.
Eh.
Unajua watu wanaanza kuanza kufuatilia hii post kwanza.
Eh.
Diamond lazima watu kwa sababu ndo maana amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram Diamond, kwenye watamuona kwamba nani huyo, watauliza wengine ambao mfahamu, sema ndo alafu ndo maana kwanza hapa
Eh. Nchi za nje huko. Unajua hivi koko hivi kuona hivi mapaji hivi ndo usanii.
ndo usanii ya kwa yani ndo usanii sasa kwamba artist ya kidunia kwamba huyu ni msanii wa Diamond amesajiliwa mpya.
Kwa hapa Bongo Bongo au hata dunia nzima.
Kwa sababu zile post ukiangalia post zingine ni mdada fulani humble sana, yani hajakaa kisanii.
Eh. Eh. Eh.
Unaona hapa hivi anafanya Yemi Alade kidogo, unaona anakuja kuja hivi kama inakuja kama nakataa, kama alishakizi nakataa tena, umeona kwa kapendeza fulani hivi mdada ni kikweli ya hivi ndo kisanii sasa.
Eh. Inakuja inakataa. Eh. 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 Kwa maana yake wewe una support kwamba mapaja kila siku yawe nje hivi.
Yani mara moja moja, kwa sababu mara moja moja sio too much sana, kwa sababu huyu ni mtu wa dini ya, ila wasanii
Eh. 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 Kwa hiyo wewe unaungana na watu ambao wameharibiwa saumu kama mimi au wewe
mimi hapana, mimi nafurahia
kwa hamna matamanio yote hapa ambao unayaona?
of course unatamani kuna vitu fulani vinakuvutia, lakini sasa unafanyeje?
Eh. Eh.
Inabidi ushushe na Pepsi afu utulie.
Eh. By the way, naona hapa anatangaza Pepsi yao bwana.
Ya, kwa sababu yule
Unajua mdada huyu kidogo ameweza tu kuingia pale akapata deal ya Pepsi bwana eh?
ni ya afu hiyo ni ambassador na yeye wa Pepsi.
Ni ambassador tayari eh? Ni kitu ambacho wasanii wengine wako pale kwa muda mrefu lakini hawajapata.
Mrefu hajapata deal kama hizo.
Lava Lava, Queen Darleen, Rayvanny, Vivani Boy, Mbosso eh?
Yeah. Sasa ndio maana ili uweze unacheki Diamond ni ambassador, lakini unacheki alivyojiweka kisanii kweli.
Kweli.
Sasa yule unajua huyu naye inabidi sasa wamjenge kisanii, yeye aonekane kweli ni ambassador, umeona?
Okay.
Ya, ndio maana Diamond kafanya hivyo, alafu akaandika hapo kwamba
Anasema kwamba official Zuchu kama Zoo.
ya
Zuchu hapa anamaanisha hapa nahisi alikuwa anasema Zoo kama Zoo, lakini akaandika official Zuchu kama Zuchu kama Zoo, alafu akaweka vimoji fulani vya kuweka mikono kichwani, aka hashtag Pepsi Tanzania.
Yani kama vile anashangaa kwamba naye amebadilika yani. Yaani Diamond kwanza anashika kichwa anasema mama we, yani mama maana yake yani huyu binti amebadilika sasa ndo ameanza kuwa msanii ya kweli.
Badilika bwana. Kabadilika Kwa kumbe Zuchu bwana, yale mavazi yako Watanzania wengi au mashabiki wengi design kama wanayakataa hivi wanataka bwana ukae hivi ukae kisanii bwana ukae mkao fulani hivi ambao kweli mtu akikuona hata Alicia Keys huko, akina Beyonce, akina
Yeah. Sure kabisa. Sema this is the artist from Tanzania, signed by Diamond Platnumz, the record label of WCB, vitu kama hivyo nini, Kiingereza kilipita kushoto.
Tanzania
Umeona? Ya ndio hivyo bana ise. Kwa sasa una muonekano mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo na ngoma yako inaendelea kufanya vizuri, naona si bado iko namba 3 on trending.
Swaumu kavunja lakini huyu
Nahisi amna kamefunga kwa sababu kama nuna.
akavunja swaumu za watu
Somo za watu ya sure amevunja ya sure. Yaani hiyo lazima.
Hii picha hii ise imeharibu bwana swaumu za watu bwana.
Sana sana sana.
Hata mamake Khadija Kopa akishaona anaona sasa mwanangu huko anako
Mwanangu sasa tushagazoea kuwa mataalabu nini, afu tena mwanangu asiwe naona amebadilika kwa kasi, mbona anaona watu lazima mpigie Mondi. Oh, vipi mnampeleka wapi mwanangu tena? Mbona mnampeleka duniani ambako yeye hakuwahi kufika? Na vitu kama hivyo.
Lazima mamake ashtuke bwana.
Sema vipi tena mwanangu mnataka kumfanyeje? Sijawahi kumuona mimi hata mapaja, hayo mapaja yake.
Lakini ameingia tu WCB wiki mbili.
Mnaweza kumvulisha nguo kwa lazima. Kwa lazima.
Wameanza kumvulisha nguo bwana.
Unavua nguo bana sasa hivi. Kwa mwisho wa siku utaanza kuona na kifua kipoje. Yeah.
Ya kadri siku zinavyozidi kusonga mbele tutaona mambo mengi bwana.
Tuna mambo mengi, tuna mambo mengi. Yeah.
Tutaona kifua cha Zuchu eh?
Ya tunakitegemea, tunakisubiri kwa hamu. Ya, kwa sababu tumeanza kuona vitu vingine. Kwa na kifua nahisi soon tutakiona kwa sababu umeshafika kwa Simba.
Soon tutakiona.
Simba mwenyewe anataka anakujenga anavyotaka yeye.
Simba kama Simba.
Ya, Simba kama Simba, Chibu kama Chibu, Nevala kama Nevala. Mwenyewe.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Penda Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.